Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Alhamdulillahi rabbil alamina wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimina wa ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye tunakaye muomba msaada na msamaha, tunamtegemea kwa kila jambo Allah, na mwisho mwema ni kwa wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, waumini wa Allah, majenedari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, niko mbele yenu kwa kuwatangazia ibada kubwa, ibada tukufu, ibada ambayo tuko katika msimu wake huyu. Tuko kwenye harakati kubwa nzito, harakati ya kuweza kuwatazama wale ambao waliowapoteza wazazi wao kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa matarajio na mapenzi yake Allah. Hawakupenda wao kuwapoteza, isipokuwa ni ahadi ya Mwenyezi Mungu pale alipotuambia kwamba kila nafsi lazima itayaonja umauti, na Allah anapolifanya jambo hilo anajua kwa nini amelifanya na ataleta mbadala gani. Kina mama wa Kiislamu, waumini wa Allah, leo niko mbele yenu, nadhani niko na nguo ambazo tumetarajia kuwapa watoto mayatima, watoto ambao katika msimu kama huyu kila mtu anajifikiria, kila mtoto anajifikiri, nitavaa vipi, ila Idi nitaifanyeje, baba mbona hayupo, baba angilikuwepo ningilivaa. Hivyo tu waumini wa Allah, tumejitahidi kitengo cha Muungano Shangazi Nipe Nasaha ngambo ya Ntahangwa, sawa na ratiba zetu na sawa na harakati zetu, tunawatafuta wale ambao waliowapoteza wazazi kunako miaka iliyopita. Miezi hii ya Shaabani ni wengi tuliwazika, na mpaka sasa mimi na wewe tunashughulishwa na harakati za wanetu. Hatutaki kumtazama yule ambaye amekaa kando na akajikumbata akimkumbuka baba yake, akiambiwa na wengine watoto, mimi nitapata nguo ya liua, na yeye akijifikiri baba angilikuwepo ningilipata. Hivyo Waislamu, tuko na idadi ya watoto takriban 360. Kutokana na mbio ambazo tulizifanya na wenzangu, tuliweza kuokoa idadi ya watoto 70. Kwa uchache Mwenyezi Mungu angetujalia basi tukawagawa hata kati, kwa sababu kilio mpaka sasa cha watoto kinaendelea, na tukaitazama aya yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia araaita alladhi yukadhibu bidin, mtizameni yule ambaye aliyekadhibisha dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekadhibisha dini si yule ambaye aliyekaa chini na kuitukana dini. Allah anatuonesha ya kwamba fadhalika alladhi yad'u liyatim, ni yule ambaye aliyemsukuma yatima. Na wakati kama huyu, kina mama wa Kiislamu, ni wakati ambaye yatima analia, hakuna ambaye anakumbuka kuona chozi la yatima. Tunakukaribisha kwenye shirika letu likubwa hili la Muungano ngambo ya Ntahangwa, kitengo cha Shangazi Nipe Nasaha. Mlango bado ungali wazi, tumekwenda mbioni na hizi ambazo mlizoona mbele ya macho yenu, mashallah, ili tuweze kuwatizama ni wanani ambao tutakaowaokoa, kuwaonesha kwamba tunawafikiria. Tulijaribu kuweza kupiga mnada, mashallah, tukapata nguo za wale ambao wametoa majumbani. Tunajifikiri sasa, kwa nini mtoto wa yatima umpe nguo ambayo mtoto wako kishavaa na wakwako wamejifungasha na mamilioni kuelekea kwa Sioni kumpa nguo ambayo itakuwa ni arivage ya mwaka huyu. Hivyo tulikuwa na wenzangu tukatembelea katika mji tofauti, tukenda Ngozi, tukaweza kuziona nguo ambazo zinazowafaa hawa watoto kama ile ambayo imemfaa mtoto wako wewe au mtoto wangu mimi. Na mpaka sasa tumechukua idadi ya watoto 70, bado tunaona orodha mbele ya macho yetu ni wengi, na tumejaribu mashallah tabarakallah, ili tuwagawe kati na kukaribisha ndugu yangu Muislam. Mlango bado ungali wazi kwa yule ambaye atakayekuwa na kidogo cha kuweza kumfikiria yatima, na kuomba mfikirie yatima, kwa sababu na mimi na wewe hatujui kwetu watafikiriwa na nani au ni mwaka upi watakaofikiriwa. Huenda leo tunawafikiria hawa, kesho na mimi wakwangu wakaingia kwenye orodha. Ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tu basi, kina mama wa Kiislamu, waumini wa Allah, karibuni. Muda ungali, wakati upo, na biashara bado ingali sokoni. Wale ambao wanataka kujitolea, tugaweni basi kati kunako hawa watoto, tugaweni, bado mlango uko wazi kwa wale ambao watakaojitahidi. Tunakuombeni karibuni na sadaka zenu ili tuweze kuwaona. Si mbali, ni punde tu mtawashuhudia watoto hao namna wakipokea nguo kutoka kwenye shirika la Shangazi Nipe Nasaha, kitengo cha Muungano kina mama wa Kiislamu ngambo ya Ntahangwa, nikishirikiana na ndugu zangu ambaye ni Ndayishimiaza na dada Fatuma Muhammad.
Tulikwenda mbioni bila kuchelewa na kutoa shukurani za dhati kwa wale ambao walitushika mkono na kutusapoti. Mshauri mkubwa wa Afemebu, Allah amlipe kila la kheri, mama yetu Ajati Habiba akishirikiana na kiongozi mkuu wa mashangazi Bujumbura nzima, Burundi nzima, ambaye alitushika mkono ili kuweza kufanya mbioni hichi kitu kitoke njiani, kwa sababu ni kitu cha kujifikiria, ni kitu kinasikitisha, na kuomba sikitika hapo ulipokaa na wewe. Tutafute kwenye nambari hizi, utatupata kwa haraka. Unaweza ukatutafuta kwenye 68 837 289. Hiyo namba ninakuomba, mashallah tabarakallah, ukenda mbioni na zingine utaziona zimeposti hapo chini namba za ndugu zangu, utatupata kwa haraka, sadaka yako itafika bila khiana, na kile ulichokusudia kitapewa yule ambaye uliyemlenga. Hatutokuwa na mengi. Karibuni, albabu maftuha, mlango bado ungali wazi. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni furaha ilije kwa wewe ambaye uliyejiandalia kuvika watoto mayatima. Umefanya jambo la maana kwa kujitolea sadaka yako ili kuwavika mayatima kama alivyoahidi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yule atakayekuwa pamoja na mayatima na kuwafurahisha mayatima atakuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hiyo siku ya Kiyama, kama vidole viwili ambavyo vilivyoambatana. Kwa hiyo mnakaribishwa, nafasi ingali ya kuweza kujitolea sadaka zenu, kwa sababu kuna wale mayatima ambao hawajapata chochote kile. Tuko tunakuombeni kwa ajili ya Allah, wale ambao watakayesikia tunaozungumzia, kwa wale ambao wamejitolea na wale ambao hawajajitolea waweze kufikisha sadaka zao, siku zingaliki. Naam, karibuni, karibuni.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa kweli mashallah tabarakallah, idadi ya watoto ndo hawa tunao hapa, ndo wamejaliwa kupata nguo na wengine tuko nao nje ila wakujaliwa kupata. Ule mwana ajisikia, jamani, karibuni karibuni, na tunatoa shukurani za dhati. Allah walipeni kila la kheri, Allah wazidishieni jamani, mpate vingi zaidi ya hivi mmejitolea kwa watoto wetu mayatima. Karibuni tena, mlango uko wazi. Mashallah tabarakallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shangazi nipe ushauri, tunashukuru kwa nguo ya laidi. Mungu awalipe hichi mmekitoa, walipe maradufu zaidi ya hivi. Tunashukuru.
Shukuru shangazi, mimi wanipatia kitenge cha kushonesha pamoja na nani na hela za kushonesha, lakini mimi nimekosa nguo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Shangazi, nipe ushauri. Ninashimama hapa, nataka niwashukuru sana. Allah wazidishie, wafungulie milango ya riski na kesho wengine wapate. Watoto zangu wawili wamepata nguo za kusalia laidi na mimi mwenyewe nimepata nguo ya kusalia laidi. Pale tutakayevaa, Allah afungue mbingu ya saba na watoto Allah afungulie mbingu ya saba, Allah wazidishie. Hatuna cha kuwapa, lakini Allah kilio chetu cha sisi wajani kitafika mbele yenu na mtakiona. Tunashukuru sana na Allah azidishe, shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shangazi, tupe ushauri. Tunashukuru sana kwa gisi muli, tunashukuru sana kwa wema mwenye mlitendea. Asante sana na wenye walitukumbuka kutuvalishia watoto wetu. Tukivaa hizi nguo tunafurahi na Mungu awafungulie mbingu ya saba, awabariki, muzidi kupata kila siku, muwe mnatukumbuka kila siku zote za mwezi Ramadhani, muwe mnatukumbuka. Asante sana, tunashukuru sana kwa watoto wetu gisi mliwakumbuka, na sisi wenyewe tulipata nguo za kuvaa za kusalia laidi. Tunashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki sana.